Watu wa mbinguni. Mungu tuliwahi kujifunza siku moja hapa mwaka wa kwanza, wanaweza wasio wanakumbuka. Hawapo hawakumbuki kabisa. Tuliwahi kujifunza kwa habari ya baraka za mtu zinavyoweza kuwa kwenye mikono ya mtu. Mungu anapokupa kusudi huwa anakuandalia na watu wa kulikamilisha. Yuko mtu wa temporary na yuko mtu wa permanent. Wote hawa ni watu. Sasa usichanganye wa permanent ukamweka temporary au wa temporary ukamweka permanent. Hawa watu wote ni watu. Sasa lazima ujue naenda na nani. Kwenye kusudi nasimama na nani? Yuko mtu lazima uachane naye ili kusudi lako litimie. Wapenzi, yuko mtu. Tusome Wakorinto. Twende Wakorinto vizuri. Hii Wakorinto wa pili 6. Ni kuonesha namna ambavyo Biblia inatuambia wako watu lazima tujitenge nao. Yaani hii sio ya kubembeleza, lazima utengane nao. Maumivu ni mengi wakati wa kutengana na mtu. Unaweza ukaumia wewe au akaumia yeye unayemtenga. Lakini jambo ni moja tu, lazima utengane na mtu ili makusudi yako yatimie. Amina, watu wa mbinguni. Msitunganganie sana na usinganganie mtu sana. Inaendelea inasema pale 16:14. Inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Biblia inatuambia msifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini. Asiyeamini ni yupi? Haina maana kwamba asiyeamini ni yule ambaye ni sio mlokole. Usichanganye. Wako watu wanaamini kwamba asiyeamini ni yule muasi. Asiyeamini kwa namna isiyo sawa. Msifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini kwa namna isiyo sawa sawa. Maana yake ni kwamba wewe unalo jambo unaloliamini ndani yako. Amina, watu wa mbinguni. Kuna jambo unaliamini kwa habari ya makusudi yako. Kwa mfano, yuko mtu anaamini atakuwa ni mwanasiasa mkubwa. Yeye ni imani yake. Sasa mtu asiyeamini maana yake ni mtu asiye na imani sawa na huyo. Yaani wewe kama unaamini unakuwa mwanasiasa mkubwa, tafuta mwenzako ambaye na yeye anaamini kwamba wewe utakuwa mwanasiasa mkubwa au anaamini katika siasa ili mtiane moyo pamoja. Amina, watu wa mbinguni. Wewe unaweza kuwa mfanyabiashara, tafuta rafiki ambaye na yeye anayo kiu ya kufanya biashara, ambaye anaamini sawa sana wewe kwamba ulianza na 10,000 kuna siku utakuwa na milioni 1, mtafute huyo. Watu wanakosea, wanasema kwamba asiyeamini ni yule tu ambaye asali. Wako wapendwa tunasali na ninyi hapa, lakini hapo kwa ajili ya makusudi yangu napaswa niwaweke mbali. Yaani hata kama ukinuna napaswa tu nisikuzoee. Ni hivyo tu yani. Yaani nisikuzoee. Hasa wengine sasa sio kung'ang'ania mama. Ameangalia wako watu ambao mnasali pamoja lakini hawana imani sawa na wewe. Mimi naamini nitakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa Tanzania na duniani. Wewe hauamini hivyo, unapaswa nikuweke mbali. Yaani jambo hutakiwi kunishawishi wala iweke, unatakiwa nikuweke mbali mita 200. Usinisogelee kabisa. Nikikuweka karibu utanivunja moyo. Wewe hauamini haya. Ndio Biblia inatuambia. Sasa tuendelee vizuri. Muda wangu unakimbia. Na unakimbia kweli kweli. Muda huu nao unaita utani. Haya, tuendelee 16, 17 ya mwisho inasema, kwa hiyo utasoma vizuri 14 hadi 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Mwambie rafiki, mwambie jirani yako, rafiki, rafiki, hebu toka kati yao ukatengwe na mimi, asema Bwana. Sio wewe, ni Bwana amesema. Kama mtu haamini sasa na wewe mtu wa mbinguni, usichelewe, toka kati yake ukatengwe na yeye. Chini anasema usiguse kitu chochote kilicho kichafu. Usifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini kwa namna isiyo sawa sawa. Tafadhali hakikisha utafute yule mtu ambaye unaona kabisa mtu huyu anashabiana na makusudi yangu. Kaa na huyo. Hata kama ni mpendwa mwenzako, yuko mwingine ni mfanyabiashara, lakini vile biashara haviimbi. Lakini ni mpendwa mwenzangu huyo na pengine ni mtumishi wa Mungu. Sasa unaniweka karibu kwa sababu hii? Siwezi. Lazima nihakikishe wale watu ambao wana makusudi ya kumpenda Mungu, wanapenda kufundisha, kusoma neno la Bwana, wanatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Hao ndio nikakae nao sasa, maana hao ndio wa kwangu. Amina, watu wa mbinguni. Hao ndio watu wa mbinguni, hao ndio watu wa kwangu ambao wanatakiwa waende mbinguni vizuri. Kabisa, watu wa mbinguni. Yako mambo ambayo unakosea. Wewe ni mwanafunzi kabisa. Unatamani kupata GPA ya 5. Unamtafuta mtu ambaye yeye degree kwake si issue. Maana ana maisha mengine nyumbani. Na anakuambia kabisa, degree yenyewe sio mchongo na mambo yangu mengine. GPA ya 5 ya kufanyia nini? Mimi 2 tu inanitosha. Mpenzi, unasikia mtu anakuambia kabisa 2 inamtosha. Wewe unataka 5, unamng'ang'ania huyo. Ukimwambia tu library tunakesha na kucheka. Kesho wananilipa. Ukisikia neno hilo mwambie, jua tu sasa huyo mtu wa namna hii hayuko sasa na kusudi lako, muache, mtenge mbali. Tenga mbali kabisa. Na yeye atatafuta watu wa GPA 2, ya GPA ya 2 2, ili wao library kwa siku mara moja hata siku fresh na wala hawaumii. Wewe ambaye Jambo la nne,